Naam, tusonge mbele. Familia ambazo wapendwa wao walisafiri kwenda Urusi kutafuta ajira sasa zinadai majibu kutoka kwa serikali baada ya kupoteza mawasiliano na wapendwa wao. Kadri siku zinavyozidi kusonga na kuwa miezi, masuala yanaendelea kuongezeka. Je, waliwekwa kizuizini au je, wapo hatari? Na kwa nini hakuja kuwa na mawasiliano rasmi kutoka kwa mamlaka husika? Siku ya Jumamosi, familia zilizoathirika zilikusanyika hapa Nairobi kueleza machungu yao na kuiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia kuwarejesha wapendwa wao nchini Kenya. Catherine Imuraget anaripoti.
Machozi, uchungu na maswali yasiyo na majibu. Familia kutoka sehemu mbalimbali za nchi zilikutana katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi, zikiunganishwa na maumivu ya pamoja. Wapendwa wao walisafiri hadi Urusi kutaka kuboresha maisha yao, lakini hawakurejea. Tangu wakati huo mawasiliano yakakatika. Kwa wengi, mzigo wa kihisia ulikuwa mzito sana kubeba. Wengine hawakuweza hata kuzungumza na vyombo vya habari.
Mara ya mwisho tuliongea naye tarehe 24th November na akatuambia sasa tumeambiwa tunapelekwa frontline, huko hakuna network na hatuwezi enda na simu, kwa hivyo mniombee.
Sawia na Peter Kamau kutoka Gatundu, ambaye anamsaka kaka yake Gerald Gitau mwenye umri wa miaka 39, alisafiri hadi Urusi akiwa na matumaini ya kupata kazi na kuboresha maisha ya familia yake.
Wherever this message you get, kindly the president of this nation, the cabinet minister in charge of foreign affairs, make haste because this is a matter of national interest. Many parents are really suffering.
Kutoka Nakuru, Jen Wangari alisafiri hadi Nairobi ili kuongeza sauti yake katika wito unaoendelea wa kuomba msaada.
Sasa tunaomba kama tungerejeshewa watoto wetu, kama kwa wenye wameaga wako na haki ya kuzikwa, na wenye wako hai wako na haki ya kurudi kwao watoke kwa shida.
Hadithi hizi zinaakisi masaibu ya familia nyingi kote nchini. Wazazi, ndugu na jamaa walioaaga wapendwa wao waliosafiri ughaibuni kusaka ajira, lakini badala yake wakakumbana na ukimya na hali ya kutokuwa na uhakika. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.